Angaza Maisha na Saadati TV.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu zangu, nimeona kama hali ya mtoto ilivyo. Imagine ingekuwa yaani ni wewe ndio mlezi umekaa na mtoto kama huyo, yaani unapata hisia gani? Mamangu anateseka sana mtoto wake, anamtafutia shule kwa kuwa na hali ya si vizuri, inampa changamoto sana. Kwa hiyo ndugu zangu wadau, mnaona klipu hii, tunaomba mtusaidie tuweze kumsaidia mama yetu. Tumemletea vidogo, sio kama ni vingi, ila tunaomba mwasaidie na kuweza kumpa mtoto anahitajika aende hospitali ya masikio aweze kutibiwa, aweze kusikia, na pia inabidi apelekwe shule.
Sawa, kama wewe mwenyekiti, angekuwa imagine angekuwa mwanao ungekuwaje?
I say, yani kwa mimi tu, yani kwa sasa hivi nilivyo inaniuma, yani inaniuma sana kwa kuwa mama yake anapambana kwa hali na mali amsaidie mtoto wake.
Tunashukuruni sana, tulikuwa tunaombeni sana wadau. Ungekuwa una imagine jinsi gani angekuwa huyu ndo mwanao. Ah, inauma, sio siri, inauma kweli kweli. Tunaomba muweze kutusaidia wallahi, hawezi hata kupata kiti cha kutembelea wallahi, pale alipo unavyomuona ndio hivyo hivyo Allah alivyojalia, ila tunashukuru kwa yote alhamdulillah. Tulikuwa tunaomba ila mtusaidie tu kwa chochote mtakachofanikiwa biiznillah.
Kwa mama tulikuwa tunaomba changamoto, yani kwa mtoto kwamba kitu gani atachoweza kupata kinaweza kikamsaidia hasa.
Changamoto ya hivi kwanza kabisa angepata vifaa kwanza, kwa sababu naona kama ana jitihada ya kujifunza mwenyewe kutembea, kusimama, anajitahidi kushika kigari, ukimpa anasukuma. Bado ningepata hata sehemu kama shule ya kumpeleka kwamba akajifunze vitu vingine tofauti tofauti, kwa sababu asikii, nahisi anasikia, kwa sababu unaweza ukamwita akakuangalia, lakini kuongea hawezi, lakini nahisi kama anauelewa, kwa sababu hapa anaweza ukamwambia kalete kile kitu pale, anaweza akaenda akapata akaleta.
Kwamba akipelekwa kwenye shule za watu kama hao wanawezekana kufundishwa.
Nahisi anaweza akapata, kwa sababu kule wenyewe kuna wataalamu, lakini kwa mimi kama mimi nashindwa kwa sababu nishahangaika sehemu tofauti tofauti, lakini kwa sababu vifaa kama hivyo baskeli sina. Kwa hiyo kule anavyoenda saa ingine wanatumia, kwa sababu hawakai chini, unakuta kutumia labda kukaa kwenye vile wheelchair, kwa hiyo hana. Kuna baadhi ya vifaa kwamba inabidi wewe mwenyewe uvichangamkie ili uvipate, lakini ndio inakuwa ngumu, huwezi kupata kwa urahisi tu, lazima upate msaada wa kufanya hicho kitu.
Haya mamangu, tuombeane uzima na tuweze kujua jinsi gani tutachokipata, kama iko kiti Mungu atusaidie, tukikipata mama yetu itakuletea. Na mfano shule, mwanafunzi ni mtoto inabidi akapate elimu. Kwa hiyo tuwadhamini yetu anatutujalia na tunaweza tukapeleka shule mtoto na yeye aweze kupata elimu ili kuja kusaidia baadaye. Usikate tamaa mama, hiyo kadri Mungu akujalia. Hujui Mungu akuwekea madhamana gani kwako hadi ukaja kupata mtu wa aina hiyo. Haya mamangu.
Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa sababu najua ushukuru kwa kila jambo. Na imani na mtihani huu, lakini kuna mtihani nahisi mkubwa Mwenyezi Mungu aliniepushia, ila namshukuru na uwezo wake yeye, nahisi sababu na siwezi kujua kwamba yuko mbele. Asanteni sana, nashukuru sana, karibuni sana.
Si hatuna zaidi, tunaomba ruhusa tuweze kwenda siku nyingine tutampitia ila rafiki yetu naweza kumsalimia.
Asante sana, sisi tunaomba ruksa. Haya, inshallah tutakuja tena tukiwa.
Angaza Maisha na Saadati TV.